Kajala na Malaika Cute ni mali za Harmonize, wanapika na kupakua. Ni maneno ya Maimartha Jesse ambapo ameweza kufunga kuwa Kajala na Malaika Cute ni mali za Harmonize, kwa sasa ni wanapika na kupakua, huku akigoma kuendelea kutoa umbea huku kulinda heshima yake. Kwa mjibu wa Maimartha Jesse, anadai kwamba Harmonize ni mtoto wa Kiislamu, hivyo dini yake inaruhusu kuwa na wanawake wawili, haimkatazi. Ila anachojua yeye kwa sasa ni kwamba Harmonize anapika na kupakua na Malaika Cute huku akiwa na mahusiano mengine na Kajala. Kwa mjibu wa Maimartha Jesse, anadai kwamba Harmonize kutokana na dini yake kumruhusu kuwa na wake zaidi ya mmoja, basi kwa sasa yupo na Malaika Cute, lakini yupo pia na Kajala, huku akidai kwamba yeye hataki kuendelea tena kutoa umbea mwingi kwa kuwa analinda heshima yake ili isije ikashuka, kwa kuwa umbea alionao huo ni kama walionao watu wengine, kwa kuwa wawili hao wote wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rajabu, huku akitumia jina lake la Rajabu kwa kudai kwamba Rajabu yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na Malaika Cute, lakini pia anamiliki pia Kajala Masanja ambaye alikuwa mpenzi wake huko nyuma. Ikumbuke kwamba Malaika pamoja na Harmonize wamekuwa wakipostiana mara kwa mara, huku wote wakikana kuingia kwenye mahusiano, huku Malaika Cute akidai kwamba yeye anamposti Harmonize kwa kuwa anapenda mziki wake na anapenda anachokifanya, na yeye ni mtu wa kusapoti mziki mzuri, huku wadau tofauti tofauti wakidai kwamba kwa sasa Kajala yupo kwenye mahusiano mengine tofauti kabisa na wengi ambapo wanamhusisha kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Ila Harmonize na Kajala walionekana wakiombana msamaha, yani Harmonize alienda kumwomba msamaha Kajala ili waweze kurudiana. Kajala na Harmonize walikuwa wapenzi siku za huko nyuma baada ya kuachana, lakini safari hii baada ya Harmonize kuweza kuachana na Posh Queen, basi ameweza kuomba msamaha kwa Kajala, lakini pia akiwa akionekana kumnyemelea zaidi na kuwa kwenye mahusiano Malaika Cute ambaye alikuwa mwanamke wa Ricardo Momo ambaye ni kakake na Diamond Platnumz.